Gilly Bonny Online TV.
Umahiri na uadilifu wa bodi na mwenyekiti na viongozi kurudisha na kuleta mrejesho kwenu wanachama wamiliki wa klabu ya Simba. Hongereni sana bodi, mwenyekiti, CEO na viongozi wote wa Simba kwa namna mnavyoweka uwazi wa namna mnavyofanya shughuli zenu. Hongereni sana. Kabla sijaanza, nchi yetu imekumbwa na janga la ukame. Na ukame huu una mambo mengi. Kuna udhaifu wetu sisi kulinda vyanzo vya maji, na hasa viongozi wa kisiasa kuruhusu maeneo yao watu kuingia katika mabwawa na kuharibu vyanzo, na matokeo yake sasa mvua hakuna. Tunakata miti sana na kuharibu mazingira kwenye taifa letu. Leo mawingu yanahama Tanzania, yanahamia Kongo kutafuta msitu wa Kongo. Kwa maana hiyo tumekubaliana sasa hivi Watanzania wote tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza atusamee madhambi yetu. Madhambi nayo yanasababisha Mwenyezi Mungu kukasirika. Kwa kila mtu alipo kwa imani yake, kwa sekunde 5 aombe msamaha kwa Muumba wetu Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu atuletee mvua kuanzia kesho. Amin. Bila mvua hata viwanja vyetu vya mpira havitachezeka. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama nilivyosema kuwashukuru wanachama. Nimefurahi sana. Simba ni watu ambao wana nidhamu, nidhamu ya uongozi, lakini nidhamu ya wanachama. Si rahisi uitishe mkutano kama huu uambiwe unaanza saa 3:30 kumbe umejaa. Hongereni sana. Hii inaonyesha uadilifu wenu, mapenzi yenu, lakini makuzi mema mlikuwa ndani ya taifa hili letu. Mikutano kama hii haitakiwi iwe semina. Mimi hata nikiwa naendesha bunge pale mnaona vitu vangu haraka haraka, sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Tunataka tutoke hapa tupokee taarifa, taarifa ikishapokelewa mnaipitisha, mnawapa moyo viongozi kuendelea na majukumu. Mpira una gharama. Gharama mpira si uwekezaji tu wa pesa. Gharama mpira machungu ya kufungwa. Hiyo ndo gharama kubwa kwenye mpira. Na tusitegemee kwa timu yetu haitafungwa. Kuna mambo mengi yanasheria timu kufungwa. Kuna mambo makusudi, kuna mambo ya uzembe, lakini kuna kuzidiwa na saa nyingine wachezaji kuchoka. Lakini tushinde pamoja, tushindwe pamoja. Lakini viongozi hawa ndio wanatusaidia. Wengine tuna makocha kwenye magrupu, tena makocha wana degree zaidi ya hawa makocha ambao tunao. Lakini saa nyingine wanasema kweli, huyu mchezaji kachoka, mbona kocha mtoi? Lakini tumwachie kocha afanye kazi yake. Na uongozi vile tukipata makocha wapya hawa, mnawaambia mazingira halisi ya kwetu, sababu huku sio Ulaya. Mchezaji wa timu zetu ukimpa ofu siku 2, ende nyumbani, akirudi siku ya 3 sio mchezaji tena, inabidi uanze upya. Kwa hiyo kuwafungia ndani sio adhabu, ni kutafuta furaha zetu. Ile mechi, hakuna mechi nchi hii dunia hii toka nizaliwe imenipa uchungu kama mechi juzi na Namungo. Tuliwafunga goli 1. Mimi nishakata tamaa. Sasa nimekaa na mtu ule mpira ajibu hajapiga, wakati anampasia Mohamed kuna mtu ambaye goli limeingia. Kumbe mwenzangu anasikiza kwenye redio. Unajua masafa ya redio yanakwenda haraka kabla, basi nilianguka chini pale pale kwa furaha. Lakini wapongeze uongozi kwa kazi nzuri mnaifanya. Endeleeni, sisi tuko nyuma yenu. Pale ambapo kuna misaada yote mnahitaji kwetu tutawasaidia. Barbara, watu walisema usingeweza, lakini umeweza, umeonyesha umeweza. Tunaye rais mwanamke Ameweza sana. Na nchi yetu sasa inapaa kimataifa. Mapato ya nchi yameongezeka. Mapato ya ndani ya taifa yameongezeka kwa hifadhi yetu ya taifa yameongezeka kwa zaidi ya 17%. Sababu tuna kiongozi ni mama, na hakuna mtu anayependa watu kama mama. Mama hata mwanaye ukimfanya matatizo ya kimama, moyo wake uko kwa watoto wake. Kwa mama yetu Barbara, tunakushukuru sana kwa mapenzi yako ya timu. Mungu aendelee kukupa nguvu kufanya majukumu yako, usisikize vijembe vitakuja, maneno yatakuja, usiogope. Usiogope kabisa maneno. Wewe ushakubuu sasa hivi na ni mfano wa viongozi wa ma-CEO katika Afrika na dunia. Utaingia katika rekodi ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti Magungu, umeanza kwa kipindi kifupi sana, lakini umeonyesha uwezo wako mkubwa wa kusimamia maslahi mapana ya klabu yetu. Mwenyekiti wa bodi Salim Try Again, nchi hawaelewi history ya nchi yetu. Waziri mkuu wa kwanza Rashidi Kawawa, kadi namba 1 ya kwanza ilikuwa ni ya kwake. Thabit Kombo, John Rupia, hao ndio watu wamesimamia uhuru wa taifa letu, na Mwalimu ndio watu waliowaamini. Kwa hiyo msimsingie na unyonge. Kuna watu wanaimba nyimbo Simba iko Simba sio iko ya nani, Simba ya nani. Taifa hili ni moja, chini ya Mwenyezi Mungu, chini ya viongozi wetu. Kwa baada ya maneno haya machache, niwapongeze watu wote kwa kuja hapa. Hii ndo inaonyesha demokrasia ndani ya klabu ya Simba. Mtapewa taarifa za klabu, maendeleo ya klabu, na kama wakipenda, kama kuna wachezaji wapya mtatuambia leo kama wapo wanakuja, manake ni muhimu. Na kama kuna wachezaji wa kuchomoa chomoa huko kwingine, chomoeni, leteni tu. Uwezo upo, nia ipo na pesa ipo. Kwa hiyo baada ya maneno haya machache, niwatakie, mimi sitakaa sana na nyie na dharura na safari kidogo. Kwa hiyo nimekuja kutia baraka zangu kwa heshima yenu na heshima ya uongozi. Niwatakie kila la heri. Mwenyezi Mungu atutangulie, Mwenyezi Mungu atujalie, na mechi zetu zijazo tuweze kushinda na tuweze kuchukua kikombe chetu kama kawaida. Kwa hiyo wanasema ukitaka kuona malaika mpaka ufe kwanza. Malaika haonekani hivi mpaka ufe. Na kufa maana yake tufanye kazi ngumu. Wachezaji wajitolee, wachezaji waajibike. Mambo bisho bisho kwa wachezaji yaachwe kama yapo. Uongozi madhubuti, kocha madhubuti, wanachama imara, tutavuka. Asanteni sana.
Simba. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.